Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakukaribisha katika masomo ya kila siku, na mimi ni msomaji wako Funga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2021, ikiwa ni Juma Kuu la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi ile aya ya 9. Bwana Mungu amenipa ulinzi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemea kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha. Sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Niliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu, ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: kwa wingi wa fadhili zako unijibu, E Bwana. Kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imefunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Kiitikio: kwa wingi wa fadhili zako unijibu, E Bwana. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu, wakaninywesha siki. Kiitikio: kwa wingi wa fadhili zako unijibu, E Bwana. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Walionewa watakapoona watafurahi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu iuishwe. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafunga wale. Kiitikio: kwa wingi wa fadhili zako unijibu, E Bwana. Somo la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi ile aya ya 25. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, "Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?" Akasema, "Enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, Amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Benjamin wa Uajemi, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.